Danieli hao wakaacha alama. Yesu Kristo mwenyewe akaacha alama, kina Ibrahim wakaacha alama, kwa sababu Biblia inasema hata Lazaro alipokufa akaenda kwenye kifua cha Ibrahim, na yule tajiri alipokufa akajikuta yuko kuzimu. Alipotazama kule peponi akamwona Lazaro yupo kwenye kifua cha Ibrahim. Maana yake Ibrahim angekosa kujihatarisha, Lazaro asingekaa kwenye poso, asingekaa kwenye kifua cha Ibrahim. Kwa ninapoeleza habari kujihatarisha, ninaeleza ni habari ya kujikana kabisa. Sehemu nyingine unaandika hivyo, ni kujikana kabisa. Ananielewa? Tunasema mimi na nguvu. Manake unaweza kujihatarisha, pastors, tunaweza kujihatarisha kwenye huduma, ni kujikana kabisa. Unajihatarisha kwa fedha, michango inatolewa kanisani. Kama ni ujenzi, unajihatarisha kabisa, ujenzi lazima umalizike. Kama ni biashara, unajihatarisha kabisa, biashara hii isife. Kama ni huduma, Pastor Bernard, unajihatarisha kiasi kwamba hata siku nalala kwenye dunia, hata siku naondoka kwenye dunia, siku tunapokuaga ile siku ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe, watu waseme mema ambao umeyatenda, yani kule umejihatarisha. Sikia, alikuwa ni mwalimu wetu mzuri sana wa kwaya, alikuwa ni mwalimu wa praise mzuri sana, alikuwa ni kiongozi mzuri akitufundisha kuomba kupitia maandiko. Alikuwa mama mzuri, wala sio mama mbea. Alikuwa ni mama mzuri, sio mama mnafiki. Alikuwa yuko tayari kukosa chochote ili wewe upate, maana amejihatarisha. Haleluya! Asema naye alipolikaribia lile tundu, sio jambo la kawaida. Huyu nani? Huyu mfalme, huyu mfalme akajua kumbe kuna watu duniani wanaishi sio kitu kwa habari ya kitu fulani, kwa habari ya Mungu. Somebody say amen. Huyu mfalme ambaye alizani kwamba Daniel angeuawa na wale simba wenye njaa, na Daniel alikataa kutumikia ile miungu ya wafalme, miungu ya upuuzi. Alikataa kuwa mvivu, alikataa kwa namna yote, alikataa kuonekana mnyonge. Biblia inasema ile siku hata alipotupwa kwenye tundu la simba wakali, yule mfalme anaenda kuangalia, je, simba wake wamekula, wamemla, wamepata kitoweo? Anasema alipokaribia kwenye lile tundu, somebody sema, anasema akamlilia Daniel kwa sauti. Kumbe shetani ni mbea wakati mwingine, unazaona hata wale wanaposema mitaani wa mbea, lakini wanajua na unapojihatarisha, hata wanaokupinga wanajua kwamba huyu mtu sio mzaa, huyu binti sio mzaa. Umeelewa? Amejikana, hayuko tayari kujidhalilisha, hayuko tayari come on. Huyu kijana amejidhalilisha, hayuko tayari kujidhalilisha, amejihatarisha. Hata siku ile unapofikwa na matatizo mazito, hawa wabaya wanakulilia, kwa sababu ni mtu alijikana, ni mama alijikana, ni mchungaji ambaye amejikana, amejikana kwa kusema kweli na kujitahidi kuishi kweli yake. Samuel aseme, anasema akamlilia kwa sauti ya huzuni mfalme, akanena akamwambia Daniel, Daniel mtumishi wa Mungu. Anaweza kujua, yaani unapojikana, Unapojihatarisha, wachawi wanajua ni mtumishi wa Mungu, wambea wanajua ni mtumishi wa Mungu, wale wanaipinga injili ya Yesu wanajua wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu umejihatarisha kwa ajili ya ufalme, umejihatarisha kwa tabia njema, umejihatarisha kwa kanuni njema. Wacha wakujue, huwalazimishi wao, wanasema let them say, let them speak, let them identify you. Umejihatarisha. Nahitaji mtu level kama hii yako, ya unafika mahali unabaki wewe peke yako na Mungu. Tunaposema love, wewe uko kwenye ofisi ya IT au media, unajihatarisha, unakuwa mwaminifu kwenye media kwa vifaa, yani kwa vyombo, vifaa na kazi ya kwamba hivi mimi niko tayari kusemwa, kupigwa kwa namna yote, lakini vifaa hivi vitadumu. Haleluya, haleluya church. Hebu just imagine. Anasema akamwambia Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako, haleluya. Natamani siku moja wanaokuchukia waseme Mungu wako amekuokoa wapi? Wale wanatamani kukuroga usiku wa manane, wanakupigia majembe jembe, wanafanya vyovyote vile, lazima natamani waseme siku moja Mungu wako yule yuko wapi? Haleluya! Maana walitupa majini, wakatupa uchawi, wakatupa ulozi, na ulozi haukufanya kazi. Mwisho wa siku wataje Mungu wako, Mungu wako. Haleluya! Anaendelea kusema mimi na nguvu, ndio maana finishing strong. Anasema Mungu wako, tena kamaanisha Mungu, anasema mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hao? Manake hii ni extra nini? Anasema ni mshangao. Haongea kirahisi hapa Neema, anashangaa ni wewe Neema ambayo mabinti wenzako wote wamezalia nyumbani, ni wewe leo hii tunakata keki kwamba unaolewa, ni wewe Neema. Mungu wako aliyo hai amekulinda mpaka hivi leo. Ay, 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 ay. Kuna mtu anaweza kusaidia kusema amina nguvu hapa? Unaweza kusema amina ya nguvu nisikie?